Historia fupi ya marehemu Baba Amarini Karoli Kimario, leo tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2025. Kuzaliwa. Mpendwa baba na babu yetu Amarini Kimario alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 1939 katika kijiji cha Kirua Keni, parokia ya Mtakatifu Joseph Mashati Rombo. Ni mtoto wa pili kati ya watoto wanne wa babu Karoli Lakashoki na bibi Yasinta Mashine. Sakramenti. Mpendwa baba na babu yetu Amarini Karoli Kimario alipata sakramenti zifuatazo: Ubatizo. Mpendwa baba na babu yetu Amarini Kimario alibatizwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1959 katika parokia ya Mtakatifu Joseph Mashati. Komunyo. Mpendwa baba na babu yetu Amarini Karoli Kimario alipata komunyo ya kwanza pamoja na sakramenti ya kipaimara tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 1959 katika parokia ya Mtakatifu Joseph Mashati. Ndoa. Mpendwa baba yetu Amarini Karoli Kimario alifunga ndoa takatifu na Mama Radegunda Roweta tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 1960 katika parokia ya Mtakatifu Joseph Mashati. Uzao. Mpendwa baba na babu yetu Amarini Karoli Kimario alijaliwa kupata watoto 8, wa kiume mmoja na wa kike 7. Kati yao wawili walishatangulia mbele za haki. Baba yetu ameacha watoto 6, wajukuu 22, vitukuu 23. Kazi. Mpendwa baba na babu yetu alijishughulisha na kazi ya kilimo na ufugaji hapa nyumbani Rombo na maeneo ya Moshi Chekereni. Ugonjwa. Mpendwa baba na babu yetu alijaliwa kuwa na afya njema hadi mwaka 2021 alipoanza kupata changamoto za kiafya. Baba yetu alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, baadaye alipata kiharusi. Nyakati za mwisho alipozidiwa mwezi wa 3 mwanzoni mwaka huu, alipelekwa hospitali Teule Huruma. Baada ya uchunguzi, madaktari waligundua kuwa alikuwa na uvimbe kwenye koo, hali iliyompelekea kushindwa kula vizuri. Kifo. Mpendwa baba na babu yetu aliruhusiwa kutoka hospitali tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025 siku ya Ijumaa, ambapo madaktari walishauri akatunziwe nyumbani, lakini usiku huo huo Baba na babu yetu aliaga dunia kwa utulivu na amani akiwa na umri wa miaka 86 ya kuzaliwa. Shukrani. Tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya maisha aliyomjalia baba na babu yetu Amarini Karoli Kimario hapa duniani. Tunawashukuru mapadri waliomhudumia kiroho wakati wa uhai wake. Pia tunawashukuru sana mapadri na watawa wote kwa kutenga muda na kuja kutufariji na kutuombea wanafamilia katika kipindi hiki kigumu kwetu. Familia inawashukuru madaktari, wauguzi wa hospitali ya Ngoyoni na Huruma, kwa namna ya pekee Dr. Samuel Kisaka aliyekuwa anakuja kumtembelea baba yetu hapa nyumbani mara kwa mara. Tunawashukuru kila mwanafamilia aliyeshiriki kumuuguza baba yetu bila kuchoka wala kukata tamaa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Familia inawashukuru wanaukoo wa Kimario, wanajumuiya wote wa jumuiya ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, majirani wote, ndugu jamaa na marafiki wote kutoka mbali na karibu waliotukimbilia wanafamilia na kuwa na faraja yetu kubwa katika kipindi hiki kigumu kwetu. Mwenyezi Mungu awabariki. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Apumzike kwa amani.